Bwana mwananchi upo vizuri?
Niko vizuri.
Ni maana umeniambia ni mwananchi ila jezi hujavaa.
Ni kweli kabisa nimekuja kununua hapa sasa hivi jezi hapa. Unajua nimesafiri kutoka mbali, nimetoka wilaya ya Liwale mkoa wa Lindi.
Lindi mpaka Chamazi.
Nimeingia jana usiku. Nimefurahi sana matokeo ya Yanga mfululizo. Toka mechi ya Yanga Day hatujawahi kupoteza zaidi ya sare tu na kushinda, na sare dhidi ya wale makolo Simba.
Na mmeanza ligi na KMC na goli 5 mkapata papo hapo kwenye mechi ya kwanza ya ligi.
Ndio.
Hiyo liwekwe sawa.
Ndio kabisa.
Leo mnacheza na JKT Tanzania ya Masau Bwire, unaifahamu JKT?
Leo JKT Tanzania. Unajua
Yaani sio JKT tu, JKT ya Masau Bwire.
naifahamu vizuri, wana wachezaji wazuri, lakini leo iwe isiwe lazima wafe. Unajua Yanga sasa hivi nimekuja na slogan ya kuwapa jina Yanga sasa hivi ni dume.
Mbona kama Jeba unaingilia interview vipi?
Nimeingia interview kwa sababu naona anajisikia kusema maneno machache yafuatayo yenye nguvu. Moja, niseme kwamba hatubahatishi kuwafunga watu goli nyingi, na hata leo mtaona goli nyingi.
Kumbe kwamba zile goli 5-5 zile hamsa sio kama mnabahatisha.
Hatubahatishi.
Hambahatishi.
Sasa tuna mpango wa kufunga zaidi ya hizo. Tukikosa basi tutabaki hapo kwenye leo za 5, at least hata tukishuka kwenye 4 sio mbaya, lakini ile kodi yetu isome kwenye 4 na kuendelea mpaka mwisho wa ligi kuwezekana.
Nasikia sasa hivi Jeba, sasa hivi nasikia mnasalimiana hivi. Mnapeana hivi ndio mnasalimiana.
Ndio tulivyo. Hivyo hivyo tulivyo.
Kwa watu mnakuwa mnaonyesha hivi. Onyeshe sasa kwamba ni mwendo wa hapa sasa hivi.
Bwana hivi bwana. Mwendo huu ni mwendo wa kawaida. Sasa kuna mwendo maalum tunaoandaa kwa ajili ya mechi zinazokuja huko. Msishangae tukatoka hapa tukaja hapa, tukaja hapa, tukaja.
Yaani mpaka mwisho wa siku inakuwa 10.
Yaani mzigo, yani mtu anapewa mzigo mpaka anabeba mwenyewe anambia, jamani tafuteni winchi ya kubeba mzigo huu.
Mkubwa.
Siwezi.
Bwana leo mko na Masau Bwire, mmoja kati ya wasemaji wanaokera kweli kweli.
Ndio.
Yaani leo mkipoteza sio tu kupoteza, na mnapoteza na mnakerwa.
Masau Bwire ni mtoto wetu katika masuala ya soka. Kwa sababu gani? Yanga anajua Yanga ni kubwa na kila aliye katika Yanga yani anakuwa na kile kipaji cha ukubwa. Ndio hata mimi nikiongea naongea kati ya ukubwa kwa sababu niko katika timu kubwa ya Yanga. Kwa Masau Bwire kama tutafanya makosa kumpa jeuri atafanya jeuri. Lakini kama tunajipanga kama tulivyozoea ya kuonyesha sisi kwamba tuna uwezo gani na tunafundisha mpira katika taifa letu ili wajue watu mpira unachezwaje, mpira wa kibingwa unachezwaje, mpira wa kinyumbani unachezwaje, mpira wa klabu bingwa na shirikisho unachezwaje. Sisi wategemee kuona mazuri leo. Kwanza nampongeza ndugu yangu, umempandisha cheo au umempandisha nafasi kutoka katika nini? Kutoka katika nafasi ya nyuma aliyokuwa mwanzo kwa Suma JKT. Leo ameingia JKT yenyewe. Ni raha kwa sababu yote ndio wale wale. Tunapongeza kwa sababu ndio safu ya ulinzi na nchi yetu imetulia kwa sababu yao. Tunasema asanteni sana katika hilo, msiache kuendelea kuitunza nchi yetu. Hilo kwa habari ya mpira, waacheni Yanga.
JKT Tanzania waachie Yanga.
Waacheni Yanga.
Kwa leo hapa kama sio mkono ni kwenda juu.
Kuna wewe kuja kuna mimi siongeage idadi ya magoli mwaga sitoagi. Mimi nataka niangalie uwanjani tunakuwaje, leo wachezaji wangu wamemkaje, wana hali gani kiperformance. Basi bali unakuta matokeo kama 20 30 itatokea pale pale, yani popote itakuwa pale, unasema mzee.
Hapo hapo. Wananchi mna raha. Yaani huyu anasema katoka Lindi,
Pale la
Leo tumekuja kuonyesha mpira. Tunajua wale mamluki wa Almaleki wamekuja. Kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, wanakuja kuiangalia
ili waangalie
Ili wafanyeje?
Yanga.
Ili waangalie.
Yanga kwamba je itacheza mchezo gani?
Kuonyesha.
Ila wananchi mnasifu. Una Pacome. Una Aziz Ki.
Baraba bwana we. Na kuna konkoni baba.
Hafidhi. Kuna Yao Kwasi Autola.
Afidhi ya yao usiseme au kwa Yanga kutoka zamani ndio kama amezaliwa upya. Yani raha yani bwana kama kazaliwa upya mzee wa kuchoka kutoa bwana we.
Huyo Mudathiri sasa. Kuna Clement Mzize mzee wa miheda.
Clement Mzize kila kama atapewa nafasi ninaamini kutakuwa na utulivu fulani ataonyesha utulivu ambao utasababisha aweze kuchukua hata mpira leo. Inawezekana anaweza kuchukua mpira. Kijana wetu alikuwa anachukua mpira.
Kwa leo bwana uwanja huu yani ni ile mwendo wa kufanya hivi.
Atashindwa leo au utapendeza? Yani utapendeza.
Unajua ogopa sana mtu akwambia nini afa kukwambia hivi. Yaani kwamba ni moto ashashindwa hata kuutaja.
Yani Yanga hivi sasa hivi Yanga iko hivi. Hatutegemei kwamba kutakuwa na timu yote itakuja kuambia nyamaza, tulia, hatutegemei. Hatutegemei. Labda wakiamua upande wa pili na wazee wakaingilia katikati, utawala wa nchi ukaingilia katikati, basi itakuwa kila tukifunga goli nakataliwa. Kila tukifunga goli itakuwa nakataliwa.
Jeba, mimi nataka nijiulize. Juzi ilikuwa Max Day. Hivi ulichomekea kweli? Na kama sasa ulichomekeaje hapo wewe Jeba?
Nilichomekea.
Mbona Joma unataka utodanganye?
Nina mavazi mengi mimi. Mimi na mavazi ya Yanga. Na mavazi mengi na
Sasa hapa Jeba, kwa mfano ili ulichomekea vipi shekhe?
hili kama ningevaa hili hapa ndio hili niliacha makusudi. Ile kama ningevaa hili hapa, mimi ningevaa tu na belt fulani mkanda tu hapo kuonyesha kwamba naheshimu wazo la kuchomekea. Wazo la mchezaji wetu hodari anaitwa Max Nzengeli.
Tunaheshimu wazo lake.
Sasa Jeba ikija Azizi Ki ama ikija Azizi Day.
Tutakunja.
Hiyo unakunja hii.
Nitakunja.
Sasa hiyo unakunjaje?
Nafanya hivi tu. Yaani nachomoa.
Hiyo sasa Azizi Ki Day.
Huyo ndo kidei yani.
Tazamaji angalia Azizi Ki Day itakuwa hivi.
Yani
Hii ndo Azizi Ki Day, Jeba anaenda kuvaa hivi.
nakunja tu hii. Hii naikunja toka nyumbani. Hapa napata shida kwa sababu sijajiandaa toka nyumbani.
Huyo Master Key.
Hiyo kile tu sasa ndo tunatukuza ufalme wake na yeye.
Bwana, huyo Master Key. Sasa Pacome.
Pacome hapo tutaweka tutaweka wengi mablichi, hata mimi nitaweka.
Mablichi. Wewe mwenyewe utaweka.
Nitaweka.
Bwana wewe.
Mimi hakuisha na mheshimu mchezaji wangu, kazi yake uwanjani naiona na iko nzuri kabisa.
Ikija Zawadi Maua mnapiga pala.
Wote tunawapara kama wewe tumefiwa, kumbe tuko hatujafiwa, tuko salama.
Bwana wananchi mna sifa sana.
Pala lile la mwisho hapa lile. Sio pala zima.
Sio kama nakushuka lote. Sasa wewe unalo uzuri.
Hapana. Tutapiga pala hapa wana Yanga wote.
Yeye ana nini?
Ana kama na waraza fulani bana, yule kijana hodari.
Yaani unakuja kama hauji.
Tutanyoa. Yeye mradi tuonyeshe kila mwenye kitu ambacho anakifanya Yanga baada ya kufunga ama baada ya kuisaidia Yanga kuisupport kuwa stage fulani. Lakini anaye kuna style fulani anaifanya ambayo haina hasara ukifanya kwa mara moja. Kwa mfano kama hiyo ya Pacome mfano, ukipaka hiyo kwa siku moja afu siku ya pili ukaondoa, au siku ile jioni, sio mbaya, unaonyesha good good.
Good tu.
Ukija tena na habari kwa muda si unamuuliza muda sina una style gani? Style yangu hivi, tunaambia hiyo hiyo inaweza.
Ile minyo sasa nyewe unasema wapi?
Sasa tukishakuwa tumenyoa tunaambia sheria yake ichelewe kidogo.
Haya bwana. Haya bwana. Jeba wewe mimi nikuacha ukaanza kushuhudia burudani au ukajiandae.
Nimependa. Najiandaa kisaikolojia mwenzangu. Da bwana wewe acha bwana.
Yanga itawaua wenyewe na kisukari.
Acha bwana wewe Yanga. Hii mmesema kutua tu itatupa raha zaidi sana.
Haya bwana, asanteni sana.
Atashukuru.
Mashabiki wa Young Africans wamezungumza na Jeba, na mmoja kati ya shabiki ambaye ametoka mbali kweli kweli. Anasema ametoka Lindi bwana mpaka Dar es Salaam, na wote wanatamba na mabao matano. Yaani Yanga sasa hivi kukutana nao salamu yao ni high five. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, Justin Kasimba nakupa picha, Chimwene Safari wanatupa nguvu Mpenja TV. Moja kati ya kampuni dume ya mabasi, safari zake ni Dar es Salaam Mbeya, lakini pia kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam nauli 55,000 pekee. Kuna mabasi mapya sasa hivi ya VIP. Dar es Salaam booking ni Mbezi na Mabibo, na kule Mbeya unafanya booking yako na unasafiri vyema uzuri uturi na Chimwene Safari. Mwanamichezo salia nasi, mengi mazuri utayapata kupitia Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.